Wachafu kila walipokuwa wakimuona Yesu wanasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe kila ukimuona Yesu unasema wewe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe na mashetani mnaongea lugha ngapi?
Moja.
Inna lillahi. Dada yangu, na wewe pia unakubaliana tu na mashetani?
Ndio, kwa sababu
Sababu gani? Kusema nini?
ukweli.
Kwa hivyo ukisikia shetani amesema kitu anasema nini?
Uongo.
Kwa hivyo shetani akisema Yesu mwana wa Mungu ni nini?
Ni uongo.
Takbir. Sasa mbona unafuata uongo?
Changanya sasa. Nenda nipeleke pole pole.
Nikupeleke pole pole.
Nipeleke pole pole, unanichanganya hadi nachanganyikiwa. Twende pole pole.
Tunaenda pole pole. Ni wapi hujaelewa? Uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
Na Baba.
Kwa mujibu wa andiko imesema ametumwa na nani?
Na Baba. Na Mungu.
Mungu. Kwa hivyo mwenye kutumana ni nani?
Ni Mungu.
Na mwenye ametumwa ni nani?
Ni Mwana.
Ni Yesu. Kwa hivyo huyu Yesu kutumwa ametumwa na nani?
Na Baba Mungu.
Ametumwa na Mungu.
Yes.
Kwa sababu yeye mwenyewe si nani?
Si Mungu, ni Mwana.
Lakini
Ni Mwana.
ni mwana.
Yes.
Hiyo ya Mungu tushatoa. Waislamu takbir. Sasa tutafute kama ni mtoto wa Mungu. Huko mbinguni Stefano anaona nani na nani?
Amemwona Yesu tu amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba.
Wa nani? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Yes.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Mungu.
Kwa hivyo ndio ukweli.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Kama Mungu, kama mwana wa Mungu, tena Mungu.
Unafikiria eh? Inna lillahi. Wallahi Waislamu tunacheka, lakini ni msiba mkubwa uko katikati yetu. Mtu ako mbele yetu anatuambia Yesu ni Mungu tena mwana wa Mungu. Mwingine anatuambia
Tulia.
mwingine tena anatuambia ni mtume wa Mungu. Mwingine anatuambia mwana wa pekee. Hebu kaka nishikilie pale, mpatie next patient. Leo wote lazima mpite operation. Kaka, habari gani?
Salama, nashukuru.
Mimi naitwa Yahya, nashiriki msikitini. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shadrack Wekesa, nashiriki kanisani.
Oh, Shadrack.
Na
Hiyo Mshemduma, huyu jina sio mpya kwangu. Sio? Kaka, tushakutana mimi na wewe.
mara mingi sana
Oh, ndio maana macho yamekuwa kubwa kubwa kama mayai. Unasemaje kaka? Unaamini na ye, unamfahamu Yesu?
ninamfahamu Yesu
Wewe unamfahamu Yesu? Unamfahamu kama nani?
kama Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
Bwana na Mwokozi. Hiyo ni vitu viwili tofauti.
Ndio hapo sasa
Naomba unitafsirie Bwana, maana ya Bwana, na niambie, uniambie maana ya Bwana unamaanisha nini? Hii Mwokozi nimeelewa.
17:85 kwanza ndio tuingie.
Kabla hatujaenda kwa vitabu, mimi yenyewe hawa watu wote ningepeleka kwa vitabu. Naomba tu unifahamishe.
Sasa mimi naomba nikupeleke.
Mwalimu tu chukua mic. Naanza na first patient, alafu nimpandishe mwalimu wa pili. Mpatie first patient wangu. Hapa ni kunoma Waislamu. Wallahi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kidogo tu, kidogo wewe mwanafunzi, mimi mwenyewe mwanafunzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa anapeleka da'wa kisirian na jahriyan, vyote viwili tofauti. Kuna wakati alipelekwa kisirisiri, anapeleka anamwambia huyu ogopa Mungu, anaingia Uislamu. Na kuna wakati ameweka wazi, sawa eh? Wakati ameweka wazi akaita watu akasema umma wote watokelezee wakuje nje. Wakati wamekuja, wakati wametokelezea, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kina Abu Lahab kina wamejaa, akasema qulu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah kuntum tuflihun. Unajua huyo Abdul Muttalib na Abu Lahab alijibu nini? Alisema tabban laka ya Muhammad Alihadha ijtamatana. Mwalimu, turudia pale, nataka sura Tabat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa tabban laka ya Muhammad alihadha ijtamatana, laana iwe juu yako Muhammad, hii ndio umetuitia ili utuambie. Hii ndio ile shida tuko nayo. Mwenyezi Mungu hajachelewa, ameona anachezewa mtume wake, anachezewa his messenger, akaleta sura Tabat. Ni sura ya ngapi mwalimu? Changamuka.
Mwalimu, naielewa, naijua malipo 111.
11, 111 Quran. Changamuka. Mwalimu apige pande, alafu niongee na mgonjwa wangu.
Inasema mwalimu,
Hii ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha baada ya Abu Lahab kuongea unafiki na ujinga kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume.
Allah inasema
Twende mwalimu. Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi barabara kabisa.
Pana kuangamia mikono miwili ya Abu Lahab, naye amekwisha angamia.
Na ashangamia.
Hayatamfaa mali yake wala alivyovichuma.
Alivyosoma.
Atakapokufa atauingia moto wenye mwako mkubwa kabisa.
Hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kwa Abu Lahab wakati amesema tabban laka ya Muhammad alihadha tamatana, wewe Muhammad, hii wakati ndio umetuitia. Mwenyezi Mungu akateremsha tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran wa imratuhu hammalatul hatab fi jidiha hablum min masad.
Dhata Lahab.
Haya ndio leo tuko nayo Waislamu, tunacheza leo. Unaniona mimi siku tatu sijakuwa hapa. Sheikh Abbas, Sheikh Musa na Sheikh nani XP walikuwa shahidi. Kundi ya pili wameenda Kajiado, watu 17 wanaingia Uislamu, watu wengi, kundi lingine wametoka, kundi lingine wanafaa kutoka. Lakini wewe Muislamu unakuja tu unapenda Sheikh Abbas akishika mic kama sheikh mwingine akisema, akibishana, hakuna faida inatuletea mimi na wewe, ila siku ya kiyama tutaulizwa tukiwa uchi tumesimama nje. Haya ni makufuru inaendelea, haya ni shida inaendelea katika nchi hii ya Uislamu. Sheikh, hii mambo inaendelea kila siku, walimu wanafunza, lakini mimi na wewe tuna record, tunafurahi, tunawachilia. What is that?
Viti viti viti
Hawa watu wote wamekuja kufahamishwa, lakini wewe ukiamua leo kuna dawa twende mahali, unaangalia chini. Shame on us. Mungu atusamehe, wallahi Rabbi atusamehe. Tunasali sala tano, tunarudi kwa nyumba, tunakula nyilinyili, tunaenda saa subhi, tunasali, tunarudi kwa biashara. Hatuna habari na dini. Tunakuja hapa inatangazwa, wewe unakuja kuleta mambo yako, unasema pale inavyoendelea ni biashara. Biashara kwako, sio hapa. Mimi usifichangi kitu, biashara kwako na kwenu. Waislamu tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatul munafiq thalatha, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayatul munafiq thalatha, kam idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. 100% 85% of us tuko nayo, pende usipende. Alafu bado tunaangalia huyu akisema ni mtume tunacheka, huyu akisema ni Mungu tunacheka. Kalbi yetu sijui tumeenda wapi, I don't know. Kalbi sijui imeenda wapi. Nilikuwa naona mwingine akisema sijui wale walimu pale mavazi yao. Je, mavazi haizungumzi, mavazi haitangazi kalimatul ulia, kalimatu la ilaha illa Allah haitangazi. Inayotangaza ni qalbi nadhif ambayo imesimama na imetangamana kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umefanya nini katika dini? What have you done for this religion? Hii dini haijafika kwa babako, haijafika kwa mama yetu, tukiwa kumelala. Kuna mtu amemwagwa damu yake, kuna watu wamekufa kwa dini hii, kuna watu wameuliwa, kuna watu wamemalizwa kwa hii dini. Mimi na wewe tumefanya nini? What have you done? What have you done? Nini tumefanya? Huyu akisema kwa Mungu tunacheka, Sheikh mmoja akikuja hapa akanyange tunacheka, takbir. Mwingine pia kumbe anatukana Mwenyezi Mungu. Hiyo kitabu cha Qur'an Mwenyezi Mungu anasema nini? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Sheikh, fanya hivi kidogo. Halo, habari madam. Habari gani madam? Uko salama? Karibu kwa mkutano, mkutano wa amani, mkutano si ya kipekee, ni ya kutangaza, ni ya kufundishana, sawa eh? Naomba madam wangu apewe kiti mahali tu amesimama, awekewe kiti yake.
Akaribishwe. Mpatieni kiti yake. Mwekeni kiti. Sheikh Musa, angalia mwanaume mmoja aende pale, yeye aingie hapo tafadhali. Sheikh Abbas, hii kitu ambayo inaendelea ni kitu ambayo iko. Sisi Waislamu leo hatujui dhamana ya dini. Hatujui mahali tunaelekea. Mtu pale akisema mtume ni Mungu tunacheka. Leo tukikaribisha mtu ama akisilimisha unasikia maneno mengine. Tuwache unafiki Waislamu, kalbi zetu ielekee kwa Mwenyezi Mungu. Kama unajua ile time utakufa, come and tell me. Kama unajua ile time hiyo roho yako inaenda, she wama ubari'u nafsi inna nafsa la'amaratun bisui illa ma rahima rabbi. Hii nafsi itakupeleka mahali mbaya, hii nafsi itakudrop mahali mbaya. Mpatie mic mwalimu. Hiyo mawaidha kila siku anapatanga kwa msikiti.
Madam.
Hapana, hebu mpatie madam nimsalamie. Madam, naomba tu nikusalamie. Habari yako madam wangu, habari yako?
Nzuri.
Tumia mic usiogope, sawa eh? Hapa ni ya kila mtu, iwe mama iwe baba iwe kijana, ni ya kila mtu, sawa eh? Ni ya kufunzana na kuelimishana, sawa eh? Ni mkutano wa kutangaza amani, sawa eh? Kuna wengine walikuwa kama wewe wamejaa, na leo alhamdulillah wako mahali pake, sawa eh? Kaka, mimi naitwa Yahya, nashiriki msikitini. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ana, ni Mkristo.
Ana ni Mkristo. Unashiriki katika kanisa gani?
Eh?
Unaenda kanisa, unashiriki kanisa gani?
AIC.
AIC. Hiyo maneno nimewachia hao majamaa ndio wanajua moja baada ya moja, mimi sijui. Mimi na mwanafunzi. Madam, hapo kulikuwa ile kuna kitu imenichemsha, imenichoma. Sawa eh? Hawa watu wote isipokuwa watu wawili waliniuliza swali moja ambaye imenichoma. Nilikuwa naongea na Waislamu. Sawa eh? Nataka nikuulize kitu moja. Wewe umeniambia ni Mkristo, ndio la? Tumia mic tu. Umeniambia ni Mkristo. Haya, unamjua, unamfahamu Yesu?
Ndio namfahamu.
Tumia mic. Unamfahamu Yesu?
Ndio.
Unamfahamu kama nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Inna lillahi, inna lillahi. Hata wa shay'in ndio hii. Ile kitu sasa hivi kwa nazungumzia si kwa ubaya. Nataka hawa ambao wanatuwatch waelewe kitu. Ile kitu sahihi wote ni, hebu Waislamu wangapi wanaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni Muislamu? Inua mkono juu. Mbona sisi wote tumefuatana Waislamu, lakini hao wako tofauti na ni Wakristo? Why? Nani wacha Wakristo mpaka Waislamu, nani anaweza kunijibu ya kwamba mbona Wakristo kila mtu anamuelewa Yesu kivingine na sisi tunaelewa mtu mmoja? Why? Acha kwanza nimalizane na huyu jamaa. Mwalimu mpatie madam kidogo tu ukae hapo, sawa eh? Nipatie dakika yako 10 alafu nitakuwa nitashukuru, sawa eh? Asante. Wewe anaitwa nani? Movi? Anaitwa nani?
Patrick,
Patrick. Patrick, umeniambia nini? Tulikuwa wapi mimi na wewe? Yesu umemwamini kama nani?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu ili awe mwana wa Mungu lazima babake afanyaje? Akubali, sio? Babake afanyaje?
Akumbali.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani? Yesu mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Hebu tumuulize huyu Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu ulizaa Yesu na umetuficha 112 Qur'an. Changamuka.
Maandiko hapa.
Safi.
Hatutumii mate wakati wino upo.
Twende mwalimu.
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aha.
Mwenyezi Mungu tu.
Tulia hapo, tulia hapo. Huyo anayeongeleshwa nani bara, huyo anayeongeleshwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume. Anayeambiwa qul ya Muhammad ni Mtume anaongeleshwa eh? Kwa hiyo hizo maneno haziteremki bila wahyi, in huwa illa wahyi yuha, yani mpaka Jibril ama Gabriel apewe ndio amletee Mtume. Ameambiwa qul ya Muhammad, ewe Muhammad, huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Sasa huyu anayeongea ni huyu anasema, unasema Yesu ni babake. Yaani atuambie kama yeye amezaa Yesu ametuficha, atatuambia sahihi. Changamuka, changamuka mwalimu.
Inasema Mwenyezi Mungu tu, ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba, na kumtegemea.
Safi. Mwenyezi Mungu tu Asante asante, Aha.
Hakuzaa,
Nini?
hakuzaa,
Nini?
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Wala nini? Mpe mic. Hakufanya nini kaka? Hakufanyaje? Ongea na mic. Hakufanyaje?
Hakuzaa.
Kwa hivyo anayeongea ni nani? Akasema yeye hajafanyaje? Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa nani? Kaka, umekwama. Naona madam anataka kuongea, mpe mic nimuongeleshe. I like somebody who talking like me. Mpe. Nitaongea kizungu leo mpaka mshangae. Huyu ametoka hiyo huko Garissa University bana, mnacheza. Madam, umeniambia Yesu unamwamini kama nani?
Ni Yesu namwamini kama ni mwana wa Mungu kwa sababu
Ngoja. Ili wewe mtoto wako kijana wako, sawa eh? Tuseme mimi ndio bwana wako, example, sawa eh? Lazima mimi nimtambue ya kwamba huyo ni nani?
ni mtoto.
Tumia mic.
Ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu, lazima aniite nani?
Baba.
Mimi nikisema wewe mimi huyu mtoto sijazaa, peleka mahali umezaa, bimaana mimi nimekataa nini?
Mtoto
Kwa hivyo sio mtoto wani? Sio mtoto wa nani?
wako
Sio mtoto wangu. Wewe ndio unajua mahali umetoka. Mpatie mic mwalimu. Aya ya tatu, twende hapo, changamuka.
Inasema hakuzaa wala hakuzaliwa.
Tafadhali msiingie ndani, naomba mhadhara ilikuwa tamu vile mlikuwa. Piteni nyuma ya Sheikh. Piteni nyuma ya Sheikh.
Anapenda hivyo.
Oh, wasiingie ndani sana. Hakufanyaje?
Hakuzaa.
Nini? Fungua sauti vizuri. Anasema
Inasema mwalimu, inasema hakuzaa wala hakuzaliwa.
hakuzaa. Mpe mic madam. Anayeongea ni nani?
ni Mungu,
Anasema hajafanya nini?
hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa nani? Hawezi kuwa nani? Tuongee tu sincerely speaking. Hawezi kuwa nani?
Hapana, hapo na
Haya, challenge sasa nisikiongea. Uko na haki ya kuongea, ongea.
Yesu ni tunachojua sisi wa Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa ili akuwe mwana wa Mungu, unanielewa vizuri? Ili akuwe mwana wa Mungu ni mwana wa nani?
Wa Mariamu
Wewe umeniambia Yesu ni nani?
ni mwana wa Mungu na alitokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuja kwa Mariamu, lakini ni mwana amegawanyika katika utatu.
Kwa hivyo kidogo kidogo hao mashekhe wanalalamika. Unasemaje?
Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu huyo huyo ni Mungu na amegawanyika katika utatu.
Inna lillahi. Mimi XP, mimi nawezana na kutibu malaria, typhoid. Sijafika mahali ya kufanya operation na kupigana na corona. Yesu sahi alikuwa mwana wa Mungu, at the same time amekuwa nani? Amekuwa Mungu. Same time akakuwa Roho Mtakatifu. Inna lillahi, inna lillahi.
Tatu, amegawanyika katika utatu.
Umesema nini? Kidogo. Hello. Hello. Madam, sister, habari yako? Usitoroke na kusalamia tu, habari yako. Usitoroke, habari yako. Uko salama? Naomba ukaribie. Karibu kwa sister yako, si amekaa pale. Hata enda pale kwa sister yako mkaribie tu. Ni kufunzana, sio maneno mbaya. Naomba na kukaribisha kwa hebu Waislamu viti. Twende pale madamu, tafadhali karibu, tafadhali.
Aya, kursi kursi kursi. Ay, ustadh.
Tafadhali. Hapa basi naona basi naomba nikuongeleshe kitu moja dakika moja.
Mwalimu Yahya.
Amekaribia.
Hiyo ugonjwa.
Nilikuwa naongea na XP.
Ndio.
Unasikia? Hebu Waislamu wangapi tuko hapa, tuinue mkono juu. Kantu maisha waena nkofka na somo muslimu. Hadi hata ile tayari kama karibu yako kuna mtu inua mkono juu. Halo sa, habari yako? Tuinue mkono. Basi msira. Oh, habari yako? Kuja nikaribie. Kuja salamia. Sio hakuna vita kaka, salamu tu. Njoo nisalamie, pita hivi. Pita. Thank you. Welcome, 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 sir. Welcome, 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 welcome. You are most welcome. No. Hebu naomba kitu kingine. Naomba kitu kingine.
Kursi kursi wewe. Oh, vipi bana?
Kursi hao ken ken ken.
Aha.
Na kama kuna soda, chai baridi, supu baridi mnaweza kuniambia.
Hata maji ya kuoga ikiwezekana ije.
Kuja hivi, kuja hivi kaka. Kuja hivi kaka. Leta nikubebee, ni kazi yangu. I will assist you please.
Ustadh Yahya, maji ya kuoga ikiwezekana tusaidie.
Yes sir. Hebu Waislamu tuinue mkono hapa. Waislamu tuinue mkono hapa. Ingoja mwalimu ijae meza. Waislamu tuinue mkono juu. Biba arkai habari yako. Uko salama bibi yako? Uko salama? Kaka, habari gani?
Huyo ni kelele.
Huyu anaitwa Mr. Kelele.
Kelele.
Lakini arkaiga arre. Kuna mmoja alikuwa anaenda kwake akahepa. Awe. Mzee. Baba, kofia red. Okay, Sheikh Idris XP, I mean XP.
XP.
Mwalimu kuja utibu ya kwamba Yesu Saito alikuwa mwana wa Mungu na same time akakuwa Mungu na same time akakuwa hii 3 in 1 sambusa yenyewe haina kichwa tatu.
Atulia mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale hawajabahatika kuwa Waislamu,
Mimi najua hivi Yesu ni mwana wa Mungu.
Haya, sawa.
haya, unajua mtu akiamua kuingia kwa shimo mwenyewe hawezi katazwa. Ukiwa huko ndani ya shimo ndio tutakutoa, au vipi Waislamu?
Mwalimu wangu, wanasema wataki kusomewa Qur'ani, watoe kwa Biblia.
Sawa, twende Biblia.
Alafu we Yahya, wewe unakuja mapema kila siku.
Ndio mwalimu.
Juzi niambia hapa Waislamu, nikisimama hapa hawa jamaa wanapotea wote. Leo nimekuja nikakataa sisimame, angalia ile meza vile imekaa.
Unajua kwa nini mwalimu? Dakika moja, wanajua mimi ni mwanafunzi, sina mbele wala nyuma. Ndio wanajazana hapa. Sasa hivi nimekujazia karanga wao.
Waislamu takbir. Hebu mpe dada yangu kwanza kwenye alikuwa anaongea na Yahya. Tunaanzia huku tukirudi hivi. Au tuanzie huku? Acha tuanzie hapo kwa walikuwa washaanza. Amani ya Mungu iwe nawe.
Amina.
Nzuri.
Mimi kwa majina ni Ibrahim na ni Muislamu.
Kwa majina mimi ni Ana, ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Nimesikia ukisema kwamba Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, tena alikuwa ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Hebu nikuulize, kati ya Mungu na Yesu nani baba ya mwingine?
Mungu, yani sisi tunavyoamini amezaliwa, yani ni roho ni moja hiyo hiyo iliyokuja duniani, ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, amegawanyika katika utatu.
Amegawanyika katika utatu.
Ndio.
Hayo maneno yamo katika Biblia au ni katika imani yako?
Katika Biblia na katika imani yangu.
Wapi katika Biblia inasema Mungu wako katika utatu?
Ngoja nifungue nikumbuke.
Au nikukopeshe? Nikukopeshe hiyo andiko 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Aya 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume. Mwalimu, inasema 7:55.
Wakati anatafuta Mathayo 11, Mathayo 28, Mathayo 20 na ngapi?
Hiyo mezani.
28:19.
28:19 ndio yenye dada yetu anatafuta. Lakini mimi hii ni yangu, hii 7:55.
7:55 mwalimu. Kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic. Biblia inaongelea kuhusu Stefano. Hiyo unaotaka nimekupatia ili uweze kuiangalia, kama ni hiyo utapeana kwa meza. Ni Mathayo 28:19. Lakini hii ya kwanza hii tunaambiwa Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu akaangalia wapi? Hebu rudia andiko msomaji, hakusikia.
Inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Aya, mpe dada yangu mike. Wakati huu Yesu ashaenda mbinguni, wakati Stefano anataka kupigwa mawe, sio habari za Stefano unajua? Akatazama juu mbinguni akiwa amejaa nini? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, ndio.
Akaona nani na nani?
Akamwona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Kwa hivyo Yesu kwa huko mbinguni Stefano akiwa hapa duniani amejaa Roho Mtakatifu, huko mbinguni anaona nani na nani?
Amemwona Yesu amekaa mkono wa kiume wa Mungu Baba.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Kuna Yesu Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kuna huko mbinguni Stefano anaona nani na nani?
Amemwona Yesu tu amekaa upande wa kuume wa Mungu Baba.
Wa nani? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Mungu.
Kwa hivyo ndio ukweli, unataka kujipinga. Ndio hivyo tu, hiyo ndio ukweli.
Hapana.
Dada yangu, hivyo ndio ilivyo. Yaani umesema ukweli, sasa ibilisi ndio anakuambia sasa hapana. Au kweli au si kweli Waislamu? Unajua ile kauli ya kwanza huwa inatoka kwa roho. Hii ya pili ni mawazo sasa ibilisi amekuletea. Ya kwanza kabisa roho yako imeona kuna Mungu na kuna Yesu. Kwa hivyo Yesu si Mungu. Alafu ibilisi akakwambia unasema nini? Ukaanza hapana. Hiyo hapana yako iko na andiko. Mimi hiyo yangu ilikuwa ya andiko. Hiyo yako iko na andiko.
Guys, share please, share, share. Alafu mtu mmoja atume hiyo.
Hebu tumuulize Yesu mwenyewe.
Mtu mmoja atume hiyo.
20:17 Yohana. Au nipatie 17:3. Huyo sasa ni Yesu mwenyewe. Wacha ile ya kanisani.
Unajua ya kwamba Mungu alipopenda sana dunia akaona akikuja mwenyewe tutatoroka. Kwa hivyo akaamua chukua mwili ya mwanadamu na akakuja kwa njia ya Yesu. Kwa hivyo lazima ujue kuna Mungu Baba ambaye yuko mbinguni na Mungu Yesu ambaye ni Mungu Mwana alikuja kwa mwili na Mungu Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Sema haleluya.
We, hiyo ni kunguruma tu. Hiyo kwa maandiko hakuna. Kwa maandiko hiyo upati.
Anakwambia rudie mwalimu.
Hiyo ni ya pasta. Lakini kwa maandiko hakuna.
Hiyo ni kunguruma tu mara.
17
Inasema 17:3 kitabu cha Yohana. Inasema maneno. Sikizeni. Sikizeni.
Au wamepata andiko?
Pia nawakopesha tu pia. Inasema na uzima wa milele ndio huu,
Yesu mwenyewe anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujue wewe, Mungu wa pekee, wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Haya, mpe maiki. Yesu mwenyewe anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanyaje?
Ndio uzima
Hebu
uliyemtuma.
uliyemtuma. Kwa hivyo Yesu ametumwa na nani?
Na Baba.
Kwa mujibu wa andiko amesema ametumwa na nani?
Na Baba, na Mungu.
Mungu. Kwa hivyo mwenye kutumana ni nani?
Ni Mungu.
Na mwenye ametumwa ni nani?
Ni Mwana Yesu Kristo.
Ni Yesu.
Ndio.
Kwa hivyo huyu Yesu kutumwa, ametumwa na nani?
Na Baba Mungu.
Ametumwa na Mungu.
Yes.
Kwa sababu yeye mwenyewe si nani?
Si Mungu, ni Mwana.
Lakini
Ni Mwana.
ni mwana.
Yes.
Hiyo ya Mungu tushatoa. Waislamu takbir. Sasa tutafute kama ni mtoto wa Mungu. Mpe maiki 3:11 Marko. Taratibu tu ataelewa au vipi Waislamu?
Mwalimu. Sasa ataelewa vizuri sana. Maandiko yako wewe na mafunzo yako. 3:11 kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 3:11. Na pepo wachafu. Sikizeni. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Mpe maiki. Mapepo wachafu kila walipokuwa wakimuona Yesu wanasema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe kila ukimuona Yesu unasema wewe Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wewe na mashetani mnaongea lugha ngapi?
Moja.
Inna lillahi. Dada yangu, na wewe pia unakubaliana tu na mashetani?
Ndio, kwa sababu
Sababu gani? Hebu msikie Yesu anasemaje. 8:44 Yohana. Sikiza maneno ya Yesu.
Mwalimu 8:44 Yohana. Nasikia pia anaongea lugha moja.
Biblia moja 8:44 kitabu cha Yohana kinasema mwalimu 8:44 Yohana, kwa maana Yesu mwenyewe
Ehe. Ehe. 8:44. Ukisoma kwingine najua.
ni vizuri we.
Eh.
Haya, katika 8:44 Yohana inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Endelea.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Ehe. Endelea. Wala kusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ehe.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe.
Ehe. Mpe mic. Yesu anasema shetani hawezi kusema nini?
Ukweli.
Kwa hivyo ukisikia shetani amesema kitu anasema nini?
Uongo.
Kwa hivyo shetani akisema Yesu mwana wa Mungu ni nini?
Ni uongo.
Takbiri. Sasa mbona anafuata uongo?
Unanichanganya sasa.
Eh?
Nenda nipeleke pole pole.
Nikupeleke polepole.
Nipeleke pole pole, unanichanganya hadi nachanganyikiwa. Twende pole pole.
Tunaenda polepole. Ni wapi hujaelewa?
Guys, to share, to share. Guys, to share.
Tuanze.
Eh?
Tuanze.
Tulianza tukaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, na tukakubaliana kuna Mungu na kuna Yesu, kwa sababu Yesu si nani? Si Mungu. Sasa tumekuja hapa kwa mwana wa Mungu, tumepata shetani anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Yesu anasema shetani hawezi kusema nini?
Uongo.
Hawezi sema kweli. 8:44, rudia ili aelewe dada yangu, ndio uelewe hii kauli ya kwamba Yesu mwana wa Mungu kaletwa na shetani, na Yesu mwenyewe anasema shetani hawezi sema kweli.
Amesema nirudie polepole.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu mwana wa Mungu na shetani anasema Yesu mwana wa Mungu, mnashirikiana kumsingizia Yesu uongo. Ndio maana yake hiyo. Soma.
Mwalimu inasema
Ehe. Eh.
Maandiko matakatifu.
Eh.
ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ehe. Ehe.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ehe. Eh.
Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ehe. Asante. Eh.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Ehe. Unasikia shetani akisema uongo anasema yaliyo yake mwenyewe. Ehe.
kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Ehe. Ehe.
Imeishia hapo hivyo.
Mpe mic. Baba ya uongo ni nani?
Ni shetani.
Na kila shetani anaposema anasema nini?
Uongo.
Asikiza uongo moja, mpe mic. 3:11 Marko.
Katika 3:11 Mariko, katika 3:11 kitabu ni cha Mariko.
Eh. Ehe.
Ina pepo wachafu kila alipomwona,
Unaelewa pepo wachafu ni wakina nani? Hebu mpe mic. Pepo wachafu ni wakina nani?
Pepo wachafu.
Eh. Ni mashetani.
Mashetani.
Na shetani akisema kitu kwa mujibu wa Bwana Yesu ni nini?
Uongo.
Amalizia tujue uongo ya kwanza.
ina pepo wachafu kila walipomuona.
Ehe.
Inasema mwalimu andiko, walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Mpe mic. Mashetani wanaambia Yesu, wewe ndiwe nani?
Mwana wa Mungu.
Na Yesu anasema shetani akisema anasema nini?
Uongo.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu mwana wa Mungu, shetani anasema Yesu mwana wa Mungu ni nini?
Hapana.
Uko na maandiko yoyote yanayosema Yesu mwana wa Mungu?
Nachojua Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hayo ni yako, mimi sielewi hapo yani.
Yaani dada yangu, tatizo wewe kosa kuelewa ndio shida. Sio shida, sio kuelewa. Shida ni kwamba maneno hayo unayoyasema si yangu, ni maneno ya Biblia. Wewe kanisani unapoenda unaenda unahubiriwa na nini?
Biblia.
Sasa aliyekuambia Yesu mwana wa Mungu nani? Kwa mfano, Stefano akiwa amejaa na Roho Mtakatifu anaweza kutuambia uongo?
Hapana.
Ampe mic. 7:56 kitabu cha Matendo ya Mitume.
7:59 na 56 Matendo ya Mitume.
Eh. Mhm.
Inasema mwalimu akasema, tazama naona mbingu zimefunguka,
Mm. Aha. Tazama naona mbingu zimefunguka.
naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu.
Aha. Mwana wa nani?
Adamu, hapana mwana mwalimu, mwana wa Adamu.
Hapana, mwana wa Mungu. Eh. Ehe.
Maandiko yanasema mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. Ehe. Mpe mic.
Stefano akiwa amejaa Roho Mtakatifu anamuona Yesu akiwa ni nani? Anamuona akiwa mwana wa nani na yuko mbinguni?
Mwana wa Mungu.
Hapo andiko imesemaje? Rudia andiko msomaji. Sikiza andiko dada yangu.
Yaani huyu akiwa hapa duniani anamuona mwana wa Adamu.
Dada yangu, unajua kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna maandiko na kuna mahubiri. Kilichokujaa wewe ni mahubiri, sio maandiko. Na mahubiri mtu anasema kulingana na njaa yake, sio kulingana na vile ambavyo mambo iko.
Unajua, Mungu alipokuwa hapa duniani alitambua ya kwamba ili uweze kujua kwamba Mungu anakupenda, akatoa mwanawe wa pekee ili yeyote atakayemwamini asipotee. Kama Mungu alitoa mwanawe wa pekee ili wewe uthibitishie Mungu ya kwamba unampenda, lazima utoe kile unachokipenda. Hata kama ni akaunti yako ya banki unaweza kufunga kwa ajili Mungu alikutolea mwanawe.
Hiyo ndio iko kanisani, ili apate chako ile kitu yenye utampatia. Lakini maandiko inasema Yesu mwana wa Adam. Yesu mwenyewe anasema mwana wa Adam. Pasta anasema Yesu mwana wa Mungu. Shetani anasema Yesu mwana wa Mungu. Utafuata Biblia au utafuata pasta? Mpe maiki.
Nafuata Biblia.
Unafuata Biblia.
Bible, ndio.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Na tena sio nani? Magumu hapo. Wacha tumuulize Yesu akusaidie. Mpe mic huyu. 20:17. Wacha Yesu akusaidie kujibu.
Acha Yesu amsaidie.
Usipate shida.
Yohana
20:17.
20:17, kitabu ni cha Yohana. Kinasema 20:17 Yohana.
Naam.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
akamwambia usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
usinishike, Mpe mic. Yesu anasema baba yake ni baba ya kina nani?
Baba yetu,
Mungu wake ni Mungu wa kina nani?
Mungu wa wote wenye mwili,
Kwa hivyo yeye mwenyewe Yesu, yule Mungu ambaye Yesu anamwabudu, ndio mimi na wewe tunafanyaje?
tunamwabudu,
Kwa maana Yesu sio nani?
sio Mungu.
Hiyo ndio ukweli. Hebu nakuuliza, ushawahi kuona Mungu akiabudu? Acha nikuonyeshe hapa mfano. Mpe mic huyu. 6:12. 6:12. Hebu kaa, si jamaa alikuwa na kiti.
Bro, umeletewa hapa kiti. Ati ana masafa anaenda, ingekuwa nishaenda, lakini kaa uko hapa, chukua kiti, leta kiti.
Kaa, mimi naona na haja na mic, nakuja kwako. Mpatieni kiti, mimi nakuja kwako. Mimi sina tatizo.
6:12 kitabu gani?
Marko au Luka.
Marko. Hapo.
Mapito yako eh? Mimi sina mapito.
Mapita nakuonyesha. Tunyamaze. Tunyamaze. Sawa, tulieni. Haya, simtulie. Sio lazima bana, hapa sio kanisa. Pole pole. Pole pole. Tunapeleka moja baada ya moja.
Haya, msomaji, hujafika.
Sawa.
6:12 inasema wewe kelele.
Msomaji soma. Wewe uko na microphone, yeye hana.
Inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Mpe maiki. Yesu.
Ametoroka maiki.
Hebu peana hapo mic. Peana hapo mic. No?
Mimi napendekeza tuko Wakristo hapa wengi na wanataka wajibu na wenyewe wanisaidie.
Wanataka kukusaidia? Haina shida, watakusaidia. Na huyu dada yako anasemaje?
Na yeye anataka kujibu.
Haya, mpe mic naye ajaribu kujibu. Na yeye dada yangu unasemaje?
Kuhusu nini?
Hayo tuliyoyasema, Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu.
Mimi najua Yesu ni mwana wa Mungu.
Aliyekuambia Yesu mwana wa Mungu ni nani?
Biblia
Wapi?
ndani yake.
Ni pasta alikuambia. Kama kuna mtu hapo sasa, nawapatia hii challenge. Umesema kuna Wakristo. Kama kuna mtu hapo yoyote ako na ushahidi Yesu mwana wa Mungu, beba mkono upewe mic. Toa. Ehe.
Mwalimu wangu,
Hebu mmesonga ndani sana.
mwalimu,
Nakusikiza.
nisomee Yohana 5 17:5.
Ehe. Ehe. Yohana 17:5 soma.
Swali langu iko hapo.
Mimi kwanza kabla ya swali hapa nimeshamfundisha dada yetu kwamba Yesu si Mungu na si mwana wa Mungu, na kila mtu ameelewa, hata yeye mwenyewe, lakini akaona pengine namlemea yeye, nyinyi mnataka kumsaidia. Si kweli au si kweli Waislamu?
Ni kweli.
Sasa ndio mimi nauliza, huyu akasema, huyu mwingine amekaa kando yake akasema Yesu mwana wa Mungu. Nikamuuliza wapi imeandikwa, akasema hajui, lakini ipo. Sasa mimi nimeuliza hapo ilipoandikwa kwamba Yesu mwana wa Mungu wapi? Kabla nianze kuulizwa, kweli au si kweli Waislamu? Tumalize penye tulikuwa tumefika. One thing at a time. Au unasemaje bro? Ndio maana ulirudi huko, tunaona ilikuwa mtihani. Yaani ikifika mahali unashindwa kutetea imani yako. Mimi kuja niuliza Uislamu nini ya haki, hata kama nimeamka kutoka kwa usingizi najua ni ya haki. Wapi? 3:19 Qur'ani. Kweli au si kweli Waislamu? Na Muislamu hata ngoja kidogo, wakati naongea usikatie tu hapo.
Haya mwalimu
Na Muislamu hata kama hujui ni sura ya 3 aya 19, lakini mtu akakuuliza kwani Uislamu dini ya haki, kitu ya kwanza napiga kwa kichwa, ina dina ina la ya Uislamu. Haujui ni wapi, lakini tayari uko na hiyo aya wapi? Iko tu, sio ati ni ya kutafuta. Hiyo kutafuta iko wapi? 3:19, 4:17, 5. Ndio maana sisi tunashika mic wewe unasikiza, lakini hiyo hoja zote mko nazo. Kweli au si kweli? Ni pale pa kuiweka ndio hamna, haujajua hii Nabii Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unajua tu kwamba alitabiri mtume na unajua aya yenyewe, lakini sasa kujua hiyo aya iko wapi ndio inakuwa mtihani. Mnatuachia sasa hiyo sisi. Lakini sasa ndugu zetu upande wa pili, kila kitu hakuna tu. Hata pasta akikaa hapo ukamuuliza hii andiko nimeuliza, hata toa. Haya, mpe maiki
anasema tunaogopa kusoma ile andiko.
17:5 soma. Kwa nafikiri naogopa kusoma andiko. Hiyo andiko moja, Yohana 17 kuanzia 1 mpaka mwisho. Ukitaka nikusomee kwa kichwa nitasoma. Sasa taogopa nini hapo? Kwanza hata mjui hiyo Yohana 17 ni maombi ya Bwana Yesu. Mungu wenu anaomba. Hii sio, hii ilikuwa ni Mungu wenu anaomba. Ona nimesema ati Mungu wao anaomba, wanakataa. Nisomee moja alafu tuende kwa hiyo yake 5.
Tunaanza kuanzia moja.
Ehe.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu,
Maneno haya aliyosema Yesu,
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
akainua macho yake kuelekea mbinguni. Ehe. Ehe. Unaona, hii ni maombi ya Mungu wao. Mungu wao anaomba. Haya, mpatie soma hiyo yake.
Yake
Katika maombi ya Mungu wake aya ya 5, alipofika verse ya 5 ya maombi yake.
inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Ehe. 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 Aya, ehe.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ehe. Ehe.
Walikuwa wako, ukanipa mimi.
Ehe. Ehe.
Neno lako na neno lako nimelishika.
Hiyo 5 haijaisha.
Hiyo 7:17:5 mpaka 6.
Wewe alisema 5, wewe umeshafika huko, ungemsomea yake kwa hii kitu yenye alitaka iko kwa hiyo 5.
Haya.
Mpe maiki.
Nataka nikuulize, Yesu ni mwongo ama ni kweli?
Yesu anasema kweli.
Sawa. Hiyo maneno ni nani kasema? Ni nani kasema hayo maneno?
Hao maneno Yesu kasema.
Sawa, si mkweli? Kwa nini alisema baba na ukakataa Yesu si Mungu si baba yake?
Mpe maiki.
Natoa aya zingine, ngoja.
Mpe maiki. Ngoja mpe maiki. Mimi nimeuliza hapa a very simple question. Wapi andiko Yesu mwana wa Mungu? Hii ya kuomba hii, sikiza Yesu mwenyewe anasemaje 20:17. Soma haraka haraka.
Hapo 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 hapo. 20:17 inasema Yesu akawaambia, Usinishike.
Akamwambia wewe unasomanga vitu vingine kwa kichwa ambao hakuna hapo.
Usijali mwalimu. Hiyo ni kupagawa na maandiko. Inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Tulia. Tena hapo ametajwa nani?
Baba.
Malizia.
Inasema lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
ambaye mpe maiki. Yesu ako na watu gani hapo?
Yesu, mimi sikataa hata sini ni watoto wa Mungu.
Hata nyinyi watoto wa Mungu.
Unajua kinachokufanya watoto wa Mungu ni nini?
Ngoja, ngoja, sijakuuliza nini nakufanya mtoto wa Mungu. Kile ambayo mimi nakataa.
Unajua Mungu alitoa mwanawe wa pekee.
Sasa wewe unakuwaje mtoto wa Mungu?
Sasa nikuulize mwalimu, ukisikia mtu anasema baba, yeye ni nani?
Hata Raila tunamuita baba.
Yeye ni mwana, mwana ndiye anasema baba.
Hata Raila anaitwa baba.
Wewe hujaelewa maandiko wewe.
Hata Raila sio watu wa Azimio peke yake wanamuita baba. Hata Gachagua na anavyomchukia Raila semanga mwambieni wa baba hakuna handshake. Sasa Raila ni Mungu. Hebu hiyo natangazo kwanza, nakuja. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. And mucjizada meesha taagan waa tii hadda idiin sheegay. I think waisamixisiin dadka luqadda Swahili, wale wa Kiswahili kuanzia sasa hivi mimi nimetoka Northeastern, sijui mahali ya kupita. Namba ndio hiyo unaweza kutupigia nayo, ama most of the people wako na namba yangu na shamba ya Abbas na Sheikh Musa, mnaweza kutupigia nayo. Haya, nitazungusha tafadhali. Huyu ndio kamerada. Haya, sawa. Na qofkan maqan fadlan Musa wareji.
Umekana zote. Sasa nitashangaa sasa hivi kaka anasema
Sikiza. Sisi mimi nilipokataza si Mungu wala si mwana wa Mungu, sikusema Yesu hatumwamini. Yesu tunamwamini sana na tunaamini alikuwa Muislamu.
hapana,
Yesu alikuwa Muislamu. Hebu mpe huyu mic. Narudi kwa ndugu yangu 4:14 Luka.
Aya 4:14 kitabu cha Luka.
Cha Luka, naam.
Kinasema mwalimu. 4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Mpe mic. Biblia inasema Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na nini?
na watu wote.
Na watu wote. Kwa hivyo ili wakati huo Yesu yuko hapa duniani, ili upate mafundisho yake ungeenda kumtafuta kwa sinagogi, si ni kweli?
Ni kweli, ndio,
Na huko kwenye sinagogi ndipo penye Yesu alikuwa anafanyia ibada yake, si ni kweli?
ndio, lakini hawakumkubali, mlimkataa na kumfukuza.
Nani?
Hawakumkubali, hawakumkubali.
Wakina nani?
Nyie
Wakina nani?
hao Waislamu mlimkataa, sisi tunamwamini yupo, yani hakuna kitu kama hicho. Naamini Yesu yupo.
Wapi? Yaani unaguza batoni gani inaonekana?
Mlimkataa na mkamfukuza kwenye sinagogi lenu. Oh.
Kwani dada yangu, mbona nimetaja tu sinagogi naona ni kama nimebonyeza batoni nyingine ambayo hapana.
Hapana,
Hivi Yesu, hebu tuende kwa kweli. Kwa mfano unavyoelewa wewe kwamba walimkataa kwa sinagogi wakamfukuza. Sasa alipofukuzwa kwa sinagogi alienda kanisani. Wacha wabadilishe hiyo betri. Unajua mimi nashangaa. Kwa hivi ni kusema Yesu si Mungu au sio mwana wa Mungu, it does not mean nimemkataa Yesu. Inamaanisha tu nimemkubali for who he is. Kweli au si kweli? Nimemkubali jinsi alivyo. Kwa mfano, nikuje niseme kwamba Raila sio prime minister wala sio rais.
hiyo ni siasa na hii ni kitu kingine.
Umenielewa? Hata kama watu wa Azimio wangependa waseme ni rais, lakini mimi ni mtu wa Azimio, lakini nasema ingawaje kwangu kwa roho yangu naona ni kama rais, lakini sio rais. Sijamkataa, bado anakuwa mtu wangu. Kweli au si kweli Waislamu? Sasa pia Yesu nyinyi mmemfanya Mungu, mkamfanya mtoto wa Mungu. Na tunapata Biblia haijasema Yesu ni Mungu Na ni mashetani alikuwa anamuita mwana wa Mungu. Kwa hivyo tunamkubali Yesu alitumwa na Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yuko mbinguni, lakini si Mungu na si mwana wa Mungu. Hiyo sio kumpinga.
Unamwamini Yesu yupo, si ndio?
Namwamini sana, nisipomwamini siwezi kuwa Muislamu. Hapa Waislamu wangapi wanamwamini Yesu? Umeona hiyo?
Mkitoka mbona mnatuita makafiri tunaomfuata Yesu?
Ngoja kidogo.
Na unasema ni mashetani.
Ngoja kidogo. Sikiza. Sikiza, ngoja kidogo. Wakristo wangapi wanaamini Yesu? Wakristo wangapi wanaamini Yesu? Unamwamini Yesu? Ampe maisha. Hapo utanisaidia kidogo. 16:18 Mathayo.
Katika 16:18 kitabu cha Mathayo.
Wacha tuone kama unamwamini Yesu, mimi narudi kanisani.
Amina kubwa na iwe hivyo.
Iwe hivyo. Kama unamwamini Yesu narudi kanisani. Na kama mimi ndo namwamini unifuate. Au mnasemaje Waislamu?
Afanye kama ilivyo agano.
Ehe.
Inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ehe. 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 Endelea.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. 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 Mpe mic.
Naomba arudie samahani.
Ati naomba arudie, nirudie.
Rudia hiyo sehemu. Wewe ndiwe Petro.
Viswahili zake ni za mwanangu. Unajua mwanangu,
Hayo Kiswahili iko sawa tu. Wewe huko Western mlikataa kujua Kiswahili ndio mkamfanya Yesu kuwa Tongaren.
mi nazama bana. Mi naogelea bana mwanangu. Unajua nitakuzingua wewe.
Usiingie ndani eh?
Ehe.
Abdi, usiingie ndani sana.
Inasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. Ehe. Mpe mic. Yesu anasema juu ya Petro atajenga juu nini yake?
Mwamba huu
Huyo mwamba ni nani? Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nani hapo mwamba?
ni Petro inavyoeleza. Sasa mimi nimeitafasiri vingine, yeye alikuwa katika ulimwengu wa roho. Sasa mimi nimeitafasiri vingine.
Ehe. Ngoja kidogo. Sasa yeye akiwa katika ulimwengu wa roho anamwambia yeye ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Kanisa lake
Kwa hivyo kanisa limejengwa juu ya mwamba wa nani?
wa Petro.
Mpe maiki 23 hapo hapo. Ehe.
Inasema niko.
Ehe.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Ehe. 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 Kwa maana ehe. Mpe maiki. Huyo Yesu anamwambia Petro ni nani?
Hebu naomba nisaidie jamani, maana hapo mimi unanichanganya. Tuko Wakristo wengi hapo, kwa hiyo usinipendelee mimi, tuko wengi.
Aya, sasa wenyewe wako hapo, hebu msaidieni basi, alafu usiende.
Kuja na siendi.
Asante, asante. Yes, ni Shadrack nipo sasa, nataka nikujibu yote.
Unataka unijibu yote yote?
Nataka nikujibu yote. Yes.
Chagua moja kwanza.
Hiyo ambayo Yesu amemwambia shetani nenda nyuma yangu, kwa sababu Petro alikuwa anapinga kufa kwake. Na hapa
Hebu songa karibu na maandiko.
tunaona Waislamu pia wanapinga kifo cha Yesu.
Hebu songa karibu na maandiko. Songa karibu na maandiko, acha kusingizia maandiko uongo.
Sasa nipo hapa.
Ninaposema kwamba wewe umepotea kwa sababu unafanya hivi na hivi, au wewe umepotea kwa sababu uliwacha barabara.
Wacha anzie 20 basi. Anzie hiyo hiyo 20 mpaka 23.
Haya, mtu asome.
20 hadi 23.
Ehe.
Inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Ehe. Jambo la kwanza, Yesu hakutaka watu waseme yeye ni Kristo na nyinyi mnaitwa wa Kristo. Yaani penye umeanzia tu.
Yeye akishasema aliwakataza sana wasiwaambie mtu yoyote yeye ndio Kristo. Nani aliwaambia yeye ni Kristo? Na Yesu alikataza.
Inasema mwalimu, tangu wakati huo.
Yaani mnapenda kujitia kwa mitihani nyinyi ndugu zangu. Huku mzigo ulikuwa mmoja tu, sasa umeongeza ya pili. Hiyo swali katika ile maswali yote utajibu, pia utatuambia nani aliwaambia muwe wa Kristo na Yesu alikataa.
Inasema andiko, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ehe. Eh. Ehe. Mm. Ehe. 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 Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ehe. Ehe. Asante. Eh. Eh. Ampe mic.
Hayo
Mwalimu, nataka nipeleke polepole na mie nikupeleke polepole, sawa?
Eh. Eh. Asante.
Ni Muislamu, Waislamu wangapi hapo wanakubali Yesu hakufa? Wainue mikono. Wainue mikono.
Uliza Yesu hakufa. Hata Yesu mwenyewe.
Ni Waislamu wapi wanakubali ya kwamba Yesu hakufa? Wainue mikono.
Sisi wote tunasema Yesu hakufa.
Kwa hivyo imani
Hata Mungu anasema, hata Yesu.
yako, sikia kwanza, imani yako na Petro ni sawa, sio?
Eh. Sikiza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe tulia. Imani yako na Petro iko sawa hiyo wakati, sio?
Sikiza. Sio sawa, sio sawa, sio sawa. Sikiza. Yesu anaongelesha Petro. Unasikia? Yesu anamuongelesha Petro, Petro akawa anampinga. Akamwambia wewe ni shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Sasa sikiza ndugu yangu, sikiza, sikiza.
Ndio nyie sasa.
Mimi na Petro tofauti yetu iko hapa. Petro anapingana na Yesu. Na sikiza, ngoja, ngoja, ngoja.
Amempika hakufa.
Hiyo yako kwamba anapinga au kufa ni wewe. Mpatie hiyo mic. Msomaji.
mwalimu.
Waibrania 7:5.
Haya,
Mimi nakuonyesha. 5:7.
5:7 kitabu cha Waebrania kinasema yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake, huyo ni Yesu huyo.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti,
Alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti.
maombi na dua pamoja na kulia.
Hebu na waulizeni, Yesu alienda mlimani kulia aondolewe kikombe? Alienda.
Alienda
Malizia tusikie. Mungu aliondoa, aliwacha.
maombi na dua.
Na ujue wakati huu akiongea na Petro hajaenda huko mlimani kuomba, na hii inatupatia habari, report ya baada ya kwenda mlimani, what happened. Rudia vizuri waelewe.
Inasema
Sikiza.
yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake.
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti,
Unasikia? Anaomba kwa yule anaweza kumuokoa na kumtoa kwa nini? Kwa mauti.
Maombi na dua pamoja na kulia sana
Alikuwa na maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa.
na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Sasa nawaulizeni, kama mimi naomba nisikufe alafu nisikizwe, nitakufa? Ngoja, naona umeinua mkono ndugu yangu ana kitu anataka kusema hapa, alafu namaliza na
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.